Siku ya jana tulijifunza kwa habari gani? Jana kichwa cha somo kilikuwa kina kurudi kwa Yesu mara ya pili. Haleluya. Na tukasema kila jicho litamwona. Hata ukiwa umeenda kwenu kule wapi kule kijijini, kila jicho litamwona. Anayeamini na asiyeamini, kila jicho litamwona. Haleluya. Amen. Sasa nataka twende tukafungue kitabu cha Ufunuo sura ya 20. Ufunuo sura ya 20. Naomba uanze kusoma ule mstari wa kwanza. Nataka tuangalie leo, tutaangalia mambo mengi kidogo. Haleluya. Ili tukamilishe yote. Tutaangalia miaka 1000 ya utawala wa Yesu. Haleluya. Na tutamaliza kote hadi kote, tutamaliza topic yote, tutamaliza leo.
Amen.
Karibu.
Kisha nikaona malaika akishuka kutoka mbinguni mwenye ufunguo wa kuzimu na mnyororo mkubwa mkononi mwake. Akamshika yule joka wa zamani, ambaye ni Ibilisi na Shetani, akamfunga miaka 1000. Akamtupa katika kuzimu, akamfunga, akamtia muhuri juu yake, asipate kuwadanganya mataifa tena, hata ile miaka 1000 itimie. Na baada ya hayo yapasa afunguliwe muda mchache.
Na baada ya hapo yapasa afunguliwe muda mchache.
Mchache.
Sasa nataka mpaka hapo kwanza, nataka nieleze hiyo kwamba kipindi utawala wa Yesu wa miaka 1000 unapoanza, kuna mambo yatafanyika. Cha kwanza, yule joka ambaye ndio Ibilisi atakamatwa na kutupwa kwenye ile shimo ambayo ni kuzimu, halafu atafunikwa, kutagongwa muhuri pale, ili kipindi cha utawala wa miaka 1000 asipate nguvu ya kumshawishi yoyote. So sawa. Halafu mara baada ya miaka 1000 kuisha, sawa sawa, mara baada ya miaka 1000 kuisha atafunguliwa tena. Ndio maana hapa amesema hivi, akasema hivi, na ile miaka 1000 itimie, na baada ya hayo yapasa afunguliwe muda mchache. Na baada ya hapo yapasa afunguliwe muda mchache. Kwa baada ya ile miaka 1000 kuisha ya utawala wa Yesu, shetani atafunguliwa kwa muda mchache. Sawa sawa, atafunguliwa kwa muda mchache. Sasa utanikumbusha nikuelekeze atafunguliwa afanye nini na kwa nini afunguliwe. Tuendelee.
Kisha nikaona viti vya enzi, wakaketi juu yake, nao wakapewa hukumu. Nami nikaona roho zao waliokatwa vichwa kwa ajili ya ushuhuda, kwa ajili ya ushuhuda wa Yesu na kwa ajili ya neno la Mungu, na hao wasiomsujudia yule mnyama wala sanamu yake, wala hawakuipokea ile chapa katika vipaji vya nyuso zao wala katika mikono yao, nao wakawa hai, wakatawala pamoja na Kristo miaka 1000.
Ndio. Wakawa hai wakatawala pamoja na Kristo miaka 1000.
Hao wafu waliosalia hawakuwa hai hata itimie ile miaka 1000.
Ndio.
Huo ndio ufufuo wa kwanza.
Ndio.
Heri na mtakatifu ni yeye aliye na sehemu katika ufufuo wa kwanza. Juu ya hao mauti ya pili haina nguvu, bali watakuwa makuhani wa Mungu na wa Kristo, na nao watatawala pamoja naye hiyo miaka 1000.
Ndio. Hiyo miaka.
1000.
Okay, endelea.
Na hiyo miaka 1000 itapokwisha, Shetani atafunguliwa atoke kifungoni mwake, naye atatoka kuwadanganya mataifa walio katika pembe nne za nchi, Gog na Magog,
Gog na Magog.
kuwakusanya kwa vita, ambayo hesabu yao ni kama mchanga wa bahari. Wakapanda juu ya upana wa nchi Wakaizingira kambi ya watakatifu na mji huo uliopendwa. Moto ukashuka kutoka mbinguni ukawala.
Ukawala.
Na yule ibilisi mwenye kuwadanganya akatupwa katika ziwa la moto na kiberiti, aliyomo yule mnyama na yule nabii wa uongo, nao watateswa mchana na usiku hata milele na milele.
Hata milele. Sawa sawa. Sasa hapo ndio tunaona utawala wa Kristo miaka 1000. Sawa sawa. Sasa nataka tuangalie kwa ujumla wake utawala wa Yesu miaka 1000 ilikuwaje? Sawa sawa. Utawala huu wa miaka 1000 ilikuwaje? Tunaona katika utawala wa miaka 1000, cha kwanza Ibilisi shetani, sawa sawa, alifungiwa kama nilivyosema, sawa sawa. Halafu hapo sasa wale walionyakuliwa kipindi cha unyakuo, sawa sawa, wale waliovishwa miili ya utukufu ambao walinyakuliwa na wale waliokuwa paradiso ambao wote waliishukia miili yao. Mnakumbuka tukasema hakuna atakayemtangulia, wote wakanyakuliwa wakamlaki Bwana mawinguni, walikuwa wamevalishwa miili ya utukufu, sawa sawa.
Amen.
Na mara baada ya kuvalishwa miili ya utukufu, na wao walikuwepo katika ile kutawala kwa Yesu miaka 1000. Watu wengine waliokuwepo kwenye kutawala kwa Yesu miaka 1000 ni wale waliokuwepo kwenye dhiki kuu, ambao wale waliikataa ile chapa ya yule mnyama, sawa sawa.
Amen.
Na wale ambao wao wale wa Israeli, mnakumbuka tulisema kuna Waisraeli ambao wao hawakukubali ile chapa ya yule mnyama, wao watakuwa katika miili hii ya kawaida, watakuwa katika miili hii ya kawaida, lakini wataingia katika kutawala na Yesu milele. Kwa hiyo kwenye utawala, no, sio kutawala na Yesu milele, sorry, kutawala na Yesu hii miaka 1000. Sasa katika kutawala miaka 1000 kwa kutakuwa kuna watu wenye miili ya utukufu, lakini pia kutakuwa kuna watu wenye miili ya kawaida. Lakini hawa watu wenye miili ya kawaida kutakuwa kuna sifa ambayo inawasaidia, kwa sababu yule ibilisi shetani na yule nabii wa uongo na yule yule mnyama wote wameshatumbukizwa kule, sawa sawa. Wale wengine wako kwenye ile ziwa la moto wametumbukizwa mle, shetani amefungiwa sehemu, sawa sawa.
Amen. Amen.
Kwa hiyo wale waliokuwa wanaleta uharibifu hawataweza kuleta uharibifu kwa hawa waliokuwa na miili ya kawaida. Kwa hiyo kipindi hiki cha miaka 1000 ya Kristo, maisha yatakuwa ya kama ifuatavyo. Cha kwanza, Yesu ataitengeneza dunia kwa upya. Kumbuka kipindi cha dhiki kuu, dunia ilikuwa imeharibiwa kwa yale mapigo. Nakumbuka yale mapigo, dunia ilikuwa imeharibiwa. Kwa hiyo Yesu ataitengeneza dunia kwa upya kwa ajili ya kuishi ile miaka 1000. Lakini atakapoitengeneza ile dunia, ataitengeneza katika viwango vya Eden. Katika viwango vya Eden ndio ataitengeneza ile dunia. Kwa katika hii miaka 1000 kutakuwa kuna ile laana ya Adam itakuwa imeondolewa katika hii miaka 1000. Kwa hiyo kipindi hiki ardhi haitakuwa ina uwezo wa kuzaa mapoza, kwa sababu hii mimea unayoona hii, maana shamba zima kuna mimea mingine imeanguka na hivi, ni laana zile, ni uharibifu ule, ni ardhi inashindwa kuzalisha mambo yote, kwa sababu katika ardhi ina uharibifu wa asili. Kwa kuna vitu vya asili ambavyo vitaondolewa, ikiwemo ardhi itakuwa inazaa. Wanaolima ni nani? Ni wale jamaa walioingia kwenye miaka 1000 wakiwa na miili ya kawaida. Wale watu wa miili ya utukufu hawatakuwa na uhitaji wa kula, hawatakuwa na uhitaji wa kunywa.
Miili yao haitakuwa inadai chochote kwa sababu ni miili ya utukufu. Lakini wale ambao miili yao sio ya utukufu, maisha yataendelea na wao wataendelea kuzaliana. Kwa ndani ya ile miaka 1000 wataendelea kuzaliana. Maandiko yanasema watakuwa kama mchanga wa bahari. Hao watu watazaliana sana katika miaka 1000. Kwa sababu gani? Kwa sababu kutakuwa hakuna magonjwa, sawa sawa, kutakuwa hakuna njaa, sawa sawa, na laana nyingine zote, ma stress haya watu walionayo, sawa sawa. Haya ma stress yote haya yakiondoka, watu watazaliana. Kwa watu wakazaliana sana. Wewe pata picha, stress ikiondoka, mtaacha kuzaliana. Wewe unadhania wanaume wote hawana nguvu za kiume? Kuna mwingine sio kwamba hana nguvu za kiume, stress. Stress lazima apate kurelax. Watu wengine wanadhani ni wagonjwa, sio wagonjwa, lakini mateso ya mawazo yanafanya viungo vingine vya mwili vikose ushirikiano. Kanisa nani, kazini umefukuzwa, watoto ada wamefukuzwa, nyumbani hakuna chakula, mama mgonjwa, shangazi si yuko Muhimbili, utazaliana saa ngapi? Lakini kipindi hicho vitu vyote hivi vikishaondoka, stress zote za magonjwa na kila kitu zitaondoka. Kwa hiyo watu watazaliana sana. Amani ya moyo itakuwa kubwa sana kipindi hicho. Kwa watu watakuwa katika hali ya utulivu sawa sawa kama vile ilivyokuwa Eden. Sasa kwa nini maandiko yanasema ya kwamba shetani amefungiwa, lakini baada ya miaka 1000 atafunguliwa tena? Atakapofunguliwa, atafunguliwa ili awajaribu hawa jamaa waliozaliwa kipindi cha miaka 1000 utawala wa Yesu. Lakini kipindi sasa amenyanyua ile vita kutaka kuwashambulia, ndio naita Gog na Magog. Ndipo hapo tayari utawala wa Kristo kwa kuwa bado upo, wale watu dhambi haikuwa ina nguvu, kwa sababu anayesababisha dhambi alikuwa amefungiwa. Hawa watu kuna utakatifu ulikuwa ndani yao, walikuwa na maisha ya Kristo ndani yao, walimwamini wakapenda utawala wa Kristo. Kwa hata shetani alipokuja kuwadanganya hakuchukua raundi akapigwa, lakini alitolewa katika kile kipindi cha mwisho wa miaka 1000 ili awajaribu, kwa sababu wale waliozaliwa wale walikuwa hawana miili ya utukufu, walikuwa na miili hii hii, lakini pia walikuwa na maisha ya kawaida ambapo walikuwa wana uchaguzi wa kumkubali Yesu ama kumkataa Yesu. Ndio maana shetani alinyanyuka, alifunguliwa ili amjaribu ikiwa mtu yeyote angekubaliana. Sijajua shetani angemshawishi kwa jambo gani. Unaweza ukawa uliishi miaka 1000 halafu ukijichanganya dakika za mwisho unaondoka na shetani. Ndio chanzo cha shetani sasa kufunguliwa ili aweze kuwajaribu hawa watu. Lakini najaribu kuangalia kwa haraka haraka sababu mambo ni mengi kichwani. Nataka nichambue machache ambayo natamani uyaelewe. Kipindi cha utawala wa Yesu patakuwa ni hapa hapa duniani, utawala wa miaka 1000. Yesu atatawala akiwa Jerusalemu. Akiwa Jerusalemu ndipo patakapokuwa makao makuu ya utawala wa dunia nzima. Lakini wazee wa Tanzania tutakuwa bado tuko Tanzania. Tupo hapa hapa Sinza, Ubungo, Mwenge, wapi tupo. Lakini mtawala atakuwa ni Yesu. Yale tuliokuwa tunayaona kipindi shetani yupo hatutakuwa tunayaona. Kwa dunia itakuwa imejaa utukufu wa Mungu kama bahari inavyojazwa maji. Sasa utawala ndio pale tuliposema hivi, wale waliovikwa taji, zile taji ndio ziliwafanya watu wawe karibu na makao makuu ya utawala.
Kwa hiyo wale wenye mataji makubwa tuko pale pale, yani kwenye ile jengo tupo mle mle tu, yani tupo tupo, mara tunakunywa chai hapa, mara tunafanya nini hapa, kule kule Yerusalemu. Ila wale wenye miili ya kawaida waliopita kwenye dhiki kuu wakamkataa Yesu, alafu baadaye ndio wamekuja kupata mateso, ndio wakakataa ile chapa, watakuwa kwenye miili ya kawaida, watakuwa kwenye miili ya kawaida. Shambani wataenda kama kawaida, sema wakilima vitu vinastawi sana. Watakuwa wanahitaji chakula, lakini sisi wenye miili ya utukufu hatuhitaji chakula. Sawa sawa. Haleluya. Haleluya. Wangapi wameelewa utawala wa Yesu miaka 1000? Una swali? Mpaka hapo na swali?
Mara ya kwanza watanyakuliwa. Ya pili kuna watu ambao watakufa kwenye dhiki kuu. Na tatu ni wale ambao watakutwa wakiwa salama, hawana ile chapa.
Ndio.
Nataka nijue ya kwamba wale ambao watakuwa wamekufa katika ile dhiki, na wao watakuwa pamoja na ile mili ya utukufu kama waliotangulia kunyakuliwa mwanzo.
Hapana. Hapana. Hawatakuwa na miili ya utukufu. Hawatakuwa kwenye miili ya utukufu. Na hamna ushahidi wa kimaandiko. Unao ushahidi wa kimaandiko? Hamna ushahidi wa kimaandiko. Na nitakwambia kwa nini hawatakuwa kwenye miili ya utukufu. Kwa sababu watakaokuwa kwenye miili ya utukufu watabaki kuwa kwenye miili ya utukufu. Hamna ushahidi wa kimaandiko unaoonyesha kwamba kuna watu baada ya kuvikwa miili ya utukufu mwanzo, kuna watu waligeuzwa miili yao ya utukufu. Hamna ushahidi wa kimaandiko. Sawa sawa. Kwa hiyo kuna waandishi wakubwa walioandika na kuchambua uchambuzi wa siku za mwisho kama kina Herman Court na wengine wengi. Wenyewe na wenyewe wameprove kabisa kwamba hakuna, hata kwenye masuala ya theolojia. Unajua mambo kama ya Biblia, tunapoenda theolojia unakuta kuna mambo mengine ambayo hayakuandikwa lakini yanajulikana yapo, kwa sababu vilivyoandikwa pia sio vyote, lakini hata vilivyobakia hakuna mahali ambapo paliandikwa ya kwamba waliookolewa ama walioikataa ile chapa ama waliokufa katika Kristo ya kwamba walivikwa miili mipya. Ila uhakika wa kimaandiko ni kwamba walifufuliwa na wakatawala na Yesu. Lakini kwa habari ya kugeuzwa, hawakugeuzwa miili yao. Haleluya. Haleluya. Kwa tunaendelea. Endelea kusoma pale ulipoishia.
Kisha nikaona kiti cha enzi kikubwa cheupe, na yeye aketie juu yake, ambaye nchi na mbingu zikakimbia uso wake, na mahali pao hapakuonekana. Nikaona wafu wakubwa kwa wadogo wamesimama mbele ya hicho kiti cha enzi, na vitabu vikafunguliwa, na kitabu kingine kikafunguliwa ambacho ni cha uzima, na hao wafu wakahukumiwa katika mambo hayo yaliyoandikwa katika vile vitabu sawa sawa na matendo yao. Bahari ikawatoa wafu waliokuwamo ndani yake, na mauti na kuzimu zikawatoa wafu waliokuwamo ndani yake, wakahukumiwa kila mtu kwa kadiri ya matendo yake.
Ndio.
Mauti na kuzimu zikatupwa katika lile ziwa la moto. Hii ndiyo mauti ya pili, yaani hilo ziwa la moto.
Sawa.
Na iwapo mtu yeyote hakuonekana ameandikwa katika kitabu cha uzima, alitupwa katika lile ziwa la moto.
Sawa. Sasa umeona hapo, hiyo tulijifunza ile siku ya pili, mauti ya pili. Mnakumbuka tulikuwa tunajifunza topic ya mauti, tukajifunza mauti ya pili hii ambayo tulikuwa tumeisoma hapo. Lakini hapo sasa ndio unaona hukumu imeshatolewa. Waliokuwa wamekufa, hata kama ulikufa katika dhambi ukufufuliwa, siku hiyo utafufuliwa kwanza. Alafu baada ya hapo itatolewa hukumu. Baada ya kutolewa hukumu, shetani naye atahukumiwa. Alafu baada ya hapo Atapelekwa kwenye ile ziwa la moto, na wale wote ambao hawakunyakuliwa, sawa sawa, wakakubali alama ya chapa ya ule mnyama, sawa sawa, na wote waliokufa dhambini. Umeona hayo makundi? Kwa sababu waliokufa dhambini walishuka wapi? Kuzimu, sawa sawa. Kule kuzimu walikoshuka walinyanyuliwa tena kwa ajili ya hukumu, sawa sawa. Wale watu ambao waliikataa, walikubali ile chapa ya mnyama, nao wakawepo kwenye hukumu, sawa sawa. Hukumu ikafanyika juu ya wale waliokuwa na dhambi, na zote walitamkiwa kutokana na vile vyote vilivyoandikwa katika kile kitabu. Halafu baada ya hapo ikatolewa hukumu ya pamoja, na shetani akatupwa kwenye ziwa la moto. Wote stori ya huku ikawa imefanya nini? Imeisha. Hukumu ya mwisho, hukumu ya mwisho. Sasa saizi tumebakiwa, sawa, saizi tumebakiwa na makundi mangapi? Makundi yaliyobakia baada ya shetani kule wote wametupwa kule. Makundi mangapi yamebakia? Pascal. Mawili.
Wamevishwa miili ya utukufu pamoja na ambao wana miili ya kawaida.
Sawa. Waliovika miili ya utukufu na ambao wana miili hii ya kawaida. Sawa sawa. Haya, nitakuja kuuliza swali. Endelea kusoma.
Kisha nikaona mbingu mpya na nchi mpya, kwa maana mbingu za kwanza na nchi ya kwanza zimekwisha kupita, wala hapana bahari tena.
Ndio.
Nami nikauona mji ule mtakatifu Yerusalemu mpya ukishuka kutoka mbinguni kwa Mungu, umewekwa tayari kama bibi harusi aliyekwisha kupambwa kwa mumewe. Nikasikia sauti kubwa kutoka katika kile kiti cha enzi ikisema, tazama, maskani ya Mungu ni pamoja na wanadamu, naye atafanya maskani yake pamoja nao, nao watakuwa watu wake, naye Mungu mwenyewe atakuwa pamoja nao. Naye atafuta kila chozi katika macho yao, wala mauti haitakuwapo tena,
Wala mauti haitakuwapo tena.
wala maombolezo, wala kilio, wala maumivu hayatakuwapo tena,
Endelea.
kwa kuwa ya kwanza yamekwisha kupita. Na yeye aketie juu ya kile kiti cha enzi akasema, tazama, nayafanya yote kuwa mapya. Akaniambia, andika ya kwamba maneno hayo ni amini na kweli. Akaniambia, imekwisha kuwa. Mimi ni Alfa na Omega, mwanzo na mwisho. Mimi nitampa yeye mwenye kiu ya chemchemu ya maji ya uzima bure. Yeye ashindaye atayarithi haya, nami nitakuwa Mungu wake, naye atakuwa mwanangu. Bali waoga na wasioamini, na wachukizao, na wauaji, na wazinzi, na wachawi, na hao waabuduo sanamu, na waongo wote, sehemu yao ni katika lile ziwa liwakalo moto la kiberiti. Hii ndiyo mauti ya pili. Akaja mmoja wa wale malaika saba waliokuwa na vile vitasa saba vilivyojaa yale mapigo saba ya mwisho, naye akanena nami akisema, njoo huku, nami nitakuonyesha yule bibi harusi, mke wa mwanakondoo. Akanichukua katika roho mpaka mlima mrefu, akanionyesha ule mji mtakatifu Yerusalemu, ukishuka kutoka mbinguni kwa Mwenyezi Mungu, wenye utukufu wa Mungu, na mwangaza wake ulikuwa mfano wa kito chenye thamani nyingi, kama kito cha yaspi safi kama bilauri. Ulikuwa na ukuta mkubwa mrefu wenye milango 12, na katika ile milango malaika 12, na majina yameandikwa, ambayo ni majina ya kabila 12 za Waisraeli. Upande wa mashariki milango mitatu, na upande wa kaskazini milango mitatu, na upande wa kusini milango mitatu, na upande wa magharibi milango mitatu. Na ukuta wa mji ulikuwa na misingi 12. Katika ile misingi majina 12 ya wale mitume 12 wa mwana kondoo. Na yeye alisema nami alikuwa na mwanzi wa dhahabu, apate kuupima huo mji na milango yake na ukuta wake.
Na ule mji ni wa mraba, na marefu yake sawa na mapana yake. Akaupima mji ule wanzi ulikuwa kama maili 1500.
Yeah.
Marefu yake na mapana yake na kwenda juu kwake ni sawasawa. Akaupima ukuta wake ukapata dhiraa 144 kwa kipimo cha kibinadamu, maana yake cha malaika. Na majenzi ya ule ukuta wake yalikuwa na yaspi, na mji ule ulikuwa na dhahabu safi mfano wa kioo safi. Na misingi ya ukuta wa mji ilikuwa imepambwa kwa vito vya thamani vya kila namna.
Yeah.
Msingi wa kwanza ulikuwa yaspi, na ya pili yakuti, samawi, wa tatu kalkedoni, wa nne zumaridi, wa tano sardoniki, wa sita akiki, wa saba krisolito, wa nane zabarajadi, wa kenda yakuti ya manjano, wa 10 krisoproso, wa 11 hiakito, wa 12 amethisto. Na ile milango 12 ni lulu 12, kila mlango ni lulu moja, na njia ya mji ni dhahabu safi kama kioo kiangavu. Nami nikaona hekalu ndani yake, kwa maana Bwana Mungu Mwenyezi na Mwana-Kondoo ndiyo hekalu lake. Na mji ule hauhitaji jua wala mwezi kuangaza, kwa maana utukufu wa Mungu hutia nuru, na taa yake ni Mwana-Kondoo.
Safi.
Na mataifa watatembea katika nuru, na wafalme wa nchi huleta utukufu wao ndani yake. Na milango yake haitafunga kamwe mchana, kwa maana humo hamna usiku. Nao wataleta utukufu na heshima ya mataifa ndani yake. Na ndani yake hakitaingia kamwe chochote kilicho kinyonge, wala yeye afanyaye machukizo ya uongo, bali wale walioandikwa katika kitabu cha uzima cha Mwana-Kondoo.
Hallelujah. Meelewa sasa hapo eh? Ule mji mpya. Hallelujah. Mimi nataka niulize swali na mimi nijifunze kutoka kwenu. Sasa kule wanaingia watu gani? Mji mpya. Okay.
Na wale ambao watakuwa wameandikwa kwenye kile kitabu wataenda kuingia sasa huo mji ambao umeelezwa. Na hao ndo watakaoishi milele kwenye ule mji Yerusalemu.
Okay. Sasa ulisema kwamba watakuwa kuna makundi mawili.
Haleluya. Mimi kwa kuhusiana nao makundi mawili, maana hawa wenye miili ya utukufu pamoja na wale wenye miili ya kawaida, umeeleza kwa habari kutakuwa na hali ya wao kuchagua kwamba waishi katika Kristo au wamkatae. Ndio maana kukaa kuna hukumu ya mwisho ambao itawatambulisha wao kwamba watakuwa, je, wamemkiri Kristo, wamemuishi Kristo. Kwa maana hapo bado kwenye miaka ile 1000 kutakuwa na nafasi ya wao kuendelea kumkataa Kristo katika ile miaka au kumkubali. Hukumu ile ya mwisho itakuja kuwatambulisha sasa wao kwamba je, walikuwa kwenye Ukristo au walimkataa. Na ndipo itakaposimama tunaposema kwamba ataketi, atakuja katika kiti kile cheupe na kila mmoja atasomewa hukumu yake, ni kuhakikisha kwamba majina yao yapo kwenye kile kitabu cha uzima au yapo kwenye kitabu kile cha uharibifu. Bwana Yesu asifiwe.
Huko tulishapita. Tunaongelea huu sasa, baada ile hukumu tunaingia kwenye huu Yerusalemu mpya. Nataka uongelee yale makundi mawili yale ya wale wenye mwili wa utukufu na wale wa kawaida, hatima yao itakuwaje?
Kwa ufahamu wangu mimi naelewa baada ile ya hukumu ya mwisho hapata kuwa tena na makundi mawili ambayo litajumlishwa, itakuwa kundi moja, sababu wataenda kumiliki pamoja.
Ni mawazo yako, si ndio? Ni mawazo yako ama kuna sehemu umesoma?
Hapana, sehemu niliyosoma.
Ni mawazo yako. Haya, asante. Mwenye mawazo tofauti na hayo. Bwana Yesu asifiwe. Shalom.
Mi sio mawazo, kabla ya kutoa mawazo nitaka niulize kwanza. Kwa sababu hawa watu wenye miili ya kawaida watakapokuwa wamejaribiwa na shetani wakashinda, je, baada ya kushinda watabadilishwa ile miili au watabaki na ile ile miili yao?
Ndio tulijibu pale, si Pascal alijibu? Na mimi nikamwambia amejibu sawa. Kutakuwa kuna makundi.
Wameshinda watabaki na ile.
Watakuwa na makundi yale yale, ya miili ya utukufu na ile
Basi kwa jibu jepesi hawataingia mle, kwa sababu watakaoingia mle watakuwa wenye miili mpya. Kwa hiyo wao hawana mwili mpya, wana mwili huu wa uharibifu.
kwenye miili mpya.
Kwa hiyo sidhani kama wataingia mle.
Aha. Sawa. Ni mawazo, si ndivyo? Ni mawazo.
Watakaoingia katika ule mji mpya ni wale wenye miili ya utukufu watakaa pamoja na Yesu pale Yerusalemu, lakini wale wenye miili ya kawaida watakaa mbali na ule mji.
Mji mpya huo, Ule Yerusalemu mpya, si ndio?
Ndio.
Sawa. Watu wote wanamcheka Baraka. Baraka. Watu wanalicheka jibu lako. Na wajibu. Kabla hujacheka jibu. Okay, sasa wale wote watakao walioandikwa kwenye kitabu cha uzima, tunaongelea makundi. Kuna wenye miili ya utukufu na wale ambao hawana miili ya utukufu. Sasa watakaoingia kwenye Yerusalemu mpya wataingia wakiwa na miili ya utukufu ama wataingiaje? Kwamba yale makundi mawili, Pascal amesema wote watavaa miili ya utukufu wataingia, si ndivyo? Kwa sababu ile hukumu ya mwisho ndio itawavalisha miili ya utukufu. Malaki amesema kwamba hawataingia. Kwa wataachwa wapi sasa? Kama hawajabadilishwa wanabaki nje. Sasa pale itakuwa ni Yerusalemu mpya peke yake. Huku nje yote hii itakuwa imeviringishwa, imeshaondolewa, hukumu ya mwisho imeondolewa. Sasa Yerusalemu yote hii Yerusalemu mpya ni tofauti na ile utawala wa Yesu miaka 1000. Kwa sababu hii unapoisoma ile Yerusalemu mpya unaona anasema yenyewe mfumo wake hautakuwa mfumo wa dunia hii. Kutakuwa hakuna mchana, kutakuwa hakuna usiku. Mnakumbuka? Kutakuwa hakuna mjini, kutakuwa hakuna kijijini. Huko ni burudani tu. Yaani ukifanikiwa wewe kuingia tayari umewin. Sasa swali linakuja, kuna ambao mpaka hukumu ya mwisho wameingia wana miili ya utukufu, wamefika kwenye hukumu ya mwisho. Sasa kwenye kile kiti cheupe cha hukumu, ile ndio hukumu ya mwisho ambayo ilikuwa na makundi matatu. Kundi la kwanza ni la wahukumiwa ambao wale majina yao hayapo kwenye kile kitabu, wataenda kule kwenye jehanamu ya moto. Yamebakia makundi mawili. Haya ndio makundi ya watu ambao wana miili ya utukufu na wengine hawana miili ya utukufu. Kule Yerusalemu mpya watu wataingia wakiwa na miili ya utukufu wote, ama kila mmoja anaingia tu twende. Ehe. Pe mic. Ehe.
Kwanza baba, kabla sijauliza, kabla sijajibu, nataka kwanza niulize, maana siku ya tatu ulituambia kuwa hatutaingia na hii miili kwa Baba. Ulisema hii miili tukienda nayo kwa Baba tutamuuzi Mungu. Kwa hiyo nataka sasa kujua hawa ambao watakuwa na miili ya kawaida watakuwa wametoka wapi, na kwa sababu sisi wote tunajua wote tutakaoingia tuwe na miili ambayo ni ya utukufu. Sasa hao wenye miili ya kawaida watakuwa wametokea wapi?
Aha. Nilisema hivi, kule mbinguni hatutaenda na miili hii. Mbinguni. Kumbuka hapa sasa tunaongelea story ya hapa tena. Yesu amerudi mara ya pili hapa duniani. Tumeelewana kanisa? Na hisi sijawachanganya. Mlinielewa? Yaani hii ilikuwa ni kipindi kile wamenyakuliwa pap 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 pap.
Kufumba na kufumbua, na tukasema hivi lazima wairudie miili waliokufa, halafu ile miili inafanya nini? Inavishwa miili ya nini? Ya utukufu, miili ya kutokuharibika. Miili ya kuharibika tunaiacha. Hapo ndipo tunanyakuliwa. Nikasema hayo matukio niliyasoma siku ile. Nikasema hayo matukio yatatokea kama kufumba na kufumbua. Kwa hiyo tutakapokuwa kule kwa Baba tutakuwa tuna miili ya utukufu kule mbinguni. Lakini sasa tunaongelea tuliposhuka hapa. Kumbuka kuna mambo mengi yametokea. Kuna ile vita ya Armageddon, sawa sawa, ambapo sasa ndio Yesu akashuka kuitandika ile na kuimaliza ile vita. Tunaongelea sasa kurudi kwa Yesu mara ya pili. Tayari tukasema akarudi na utukufu mkuu, akarudi na lile jeshi na waliovikwa utukufu nao wameambatana naye. Lakini huku duniani anakuja kukutana na wale ambao walikuwa hawajafanya nini? Hawakunyakuliwa. Wale watu ambao hawakunyakuliwa, kuna waliokubali chapa ya mnyama, kuna waliokataa chapa ya mnyama. Wale ambao walikataa ile chapa ya mnyama na wengine walikubali kufa kwa ajili ya Kristo watafufuliwa na wao, lakini hawatakuwa na miili ya utukufu. Wataingia kwenye utawala wa Yesu wa miaka 1000. Tukakubaliana kwamba kwenye utawala wa miaka Yesu 1000 kutakuwa kuna watu wenye miili ya utukufu, kutakuwa na watu ambao hawana miili ya utukufu, lakini wote tutaingia. Tukasema hata wale ambao watakuwa hawana miili ya utukufu hawatakuwa na dhambi ndani, kwa sababu yule ambaye ana mdanganyifu anayedanganya na kuwafanya watu watende dhambi atakuwa amefungiwa kwa miaka 1000. Na nikasema huku watu wale watu ambao hawakuwa na miili ya utukufu wataendelea kuzaliana, kuzaliana, kuzaliana. Na baadaye sasa, baada ya kuwa wameshazaliana miaka 1000 ikifika, nikasema shetani atafunguliwa kwa muda aje awajaribu hawa. Atataka kuleta vita, kutaka kuwajaribu, ambao kwenye maandiko ndio nimesema ni Gog na Magog. Sawa sawa. Lakini kabla hajafanya uharibifu kwa wale watu, hatafanikiwa kuwadanganya. Yesu mwenyewe, kwa sababu ndio mtawala, atamtandika na stori yake itakuwa imefanya nini? Imeishia hapo. Kwa sasa baada ya hapo tunaona inachofuatia ni nini? Hukumu ya mwisho. Sawa? Hukumu ya mwisho ndio inamaliza kila kitu. Wote waliokuwa wamekufa kwenye dhambi, wote waliokuwa na chapa ya mnyama, shetani mwenyewe lile joka, na yule mnyama ambaye ndio mpinga Kristo na nabii wa uongo, wote kwa pamoja watahukumiwa. Na wale wote ambao hawajaokoka wanaomkataa Yesu, na kama hata leo utataka kuokoka mpaka leo hii utaambatana na hao wote, mtenda kwenye nini? Kwenye ziwa lile. Sasa huku nyuma wamebakia watu aina hii, wenye miili ya utukufu na wenye miili ya kawaida. Hawa jamaa kwenye ile hukumu ya mwisho wameshapita.
Ina maana bado kuna hukumu mwingine bado utakuja kwa ajili ya wale wenye miili ya kawaida.
Sasa hiyo ni Biblia yako mkongo. Sio itaitwa nini? Sasa mkongo sura ya kwanza. Kwa sababu hukumu zote tushazisoma.
Baba, kwenye ile Yerusalemu mpya ikishuka, ina maana Mungu amesema kwamba maskani yake atayafanya pamoja na wanadamu, alafu atawafuta machozi. Sasa kama una mwili wa utukufu unafutwaje machozi? Na amesema kwamba hakutakuwa tena na mauti. Ina maana kwenye ile Yerusalemu mpya watakuwepo watu wenye mwili wa utukufu na wale ambao wenye mwili wa kawaida.
Aha. Jamani, mmesikia ile wazo la Maimu? Haya, mwingine?
Yale makundi mawili ambao walikuwa ni wenye miili ya utakatifu na ambao walikuwa wenye miili ya utukufu na ambao walikuwa na miili ya kawaida. Baada ya hapo ikafanywa hukumu nyingine, ambapo baada ya kufanywa hiyo hukumu, ina maana wote tutakuwa sawa katika hiyo miili ya utukufu, isipokuwa tofauti yetu itakuwa ni mataji.
Okay.
Kwamba wale ambao ni watakatifu, ambao wenyewe walikuwa ni watakatifu tangia mwanzo mpaka mwisho wa hizo hukumu, wao watakuwa na mataji makubwa. Lakini wale ambao walipitia zile hukumu na zile changamoto za ile dhiki kuu na ile miaka 1000, Yesu akaja akawatetea, hukumu ikawa imeisha, na wenyewe watavishwa mataji, isipokuwa mataji yao yatakuwa tofauti na wale ambao walikuwa ni watakatifu tangia hapo mwanzo. Kwa hiyo wote tutaingia kwenye mji wa Jerusalem, isipokuwa tofauti yetu itakuwa ni mataji na sehemu ambayo tutakuwa tunakaa.
Hata wale wabongo walioingia bila kugeuzwa nao watapigwa taji moja moja,
Nakumbuka yani hapo tunamaanisha, baba wewe umesema kwamba
au wale ambao unaongelea, wale ambao walikuwa na miili ya utukufu. Okay, nimekuelewa.
wenye miili ya utukufu, lakini katika ile miaka 1000 kuna wale ambao walikuwa na miili ya kawaida ambapo walikuwa wanatawala ila na Yesu.
Yeah. Na Yesu. Yeah.
Lakini baada ya hapo ikaja ile hukumu ya mwisho, ambapo baada ya hukumu ya mwisho ina maana hakuna hukumu tena.
Ndio.
Sasa mawazo yangu mimi kwamba tofauti yetu labda itakuwa ni yale mataji, kwamba kuna wale wenye ambao ni wenye miili ya utukufu tangia hapo mwanzo, ambapo wenye tangia mwanzo walishinda ile dhambi wala hamna chochote ambacho kilifanyika kwao, watakuwa na yale mataji marefu. Lakini ambao sisi tuliingia mpaka kwenye ile miaka 1000, alafu baada ya hapo ile hukumu ikapita, sisi tutakuwa na mataji, lakini mataji yetu yatakuwa ni madogo. Wote tutakuwa kwenye mji wa Yerusalemu, isipokuwa vitongoji vile vya huko baadaye vitakuwa
Mwingine kwa mchikichini, mwingine Gomvu.
mwingine atakuwa hivyo. Mawazo yangu.
Aha. Ni mawazo, tunashare mawazo, ni discussion, sawa sawa. Safi. Mpe nani mwingine alinyosha? Mpe pale, mpe na Pascali na nani. Tujadiliane, sawa sawa. Feel free, jisikie huru. Haleluya. Hamna atakaye kusema umejibu vibaya. Tuko darasani, sawa sawa, tunajifunza.
Nimejaribu kupitia hapa tena kwenye hii sura ya 21 pale ambapo anasema ameona ule Yerusalemu mpya inashuka kama bibi harusi, anasema kutakuwa na machozi tena, kutakuwa na maumivu tena. Sasa nimejaribu kufikiria kwa sababu miili ya utakatifu ambayo wale walionyakuliwa wamepewa, sidhani kama itakuwa na experience ya maumivu wala machozi. Manake haya alikuwa anayasema kwa ajili ya hawa ambao watakuwa na miili ya kawaida ambayo inaweza kuexperience maumivu na machozi ambayo Mungu amesema atayafuta. Kwa hiyo nikarifaa kwenye masomo ambayo tumejifunza hapo nyuma kabla kwa habari ya unyakuo kwamba Yesu atakapokuja kwa ajili ya kunyakua kanisa, wale ambao watakuwa wamekufa watarudishiwa miili yao, alafu watakuwa transformed, na ambao wako hai watapewa miili ya utakatifu, ndipo watakapofanyaje?
Yeah.
Yaani katika kule kunyakuliwa. Kwamba hawatanyakuliwa na miili ya kawaida. Kwa hiyo nimefikiria kwamba inawezekana, ni mawazo yangu ninavyofikiria, hawa ambao watakuwa kwenye kipindi hiki cha utawala wa Yesu wa miaka 1000 na miili yao ya kawaida, ambao watafanikiwa kumshinda shetani, yani kuamini kwamba kumwamini Yesu katika kipindi kile, wataingia Yerusalemu mpya.
Yeah.
Lakini Mungu atafanya namna kama alivyofanya kwenye unyakuo kule, miili ikabadilishwa ikawa miili ya utukufu. Vivyo hivyo Mungu atabadilisha na hawa wengine ili na wenyewe waweze kuqualify kuingia kwenye Yerusalemu mpya, kwa sababu anasema kule hakuna machozi wala maumivu.
Atawafikiria.
Atatafuta namna, atakuwa na namna. Atakuwa na namna, tayari anayo actually.
Sasa Mungu atatafuta namna atakao. Yeye hashindwi. Kuna kitu atafanya. Safi sana. Nimefurahia sana. Atatafuta namna ya kuwafanyia. Hatawaacha bure. Kuna namna atafanya.
Mi kwanza bado nina swali kuhusiana na yale mafungu magrupu matatu, watakao nyakuliwa, watakao kufa kwenye dhiki kuu, pamoja na watakao kutwa hawana ile chapa. Nilitaka nijue kwamba hawa grupu la pili watakuwa kwenye upande upi?
Wapi hao?
Kwenye hawa ambao watakufa katika ile dhiki bila ile chapa,
Aha.
watakuwa kwenye miili ya utukufu au tutakapoingia kwenye ile miaka 1000 watakuwa kwenye miili ile ambao ya utukufu au kwenye miili ya kawaida?
Wewe unaonaje?
Kwa mtazamo wangu ninaona kwa kupigania imani yao wao watakuwa kwenye miili ile ya utukufu.
Watakuwa kwenye miili ya utukufu.
Naenda kwenye hoja.
Umeona tu kwamba watakuwa kwenye miili ya utukufu. Sawa, tuendelee.
Kitu kingine ambacho nataka Nimemaliza hiyo.
Hiyo umemaliza sasa.
Kuhusu hawa ambao watakuwa na miili ya utukufu pamoja na wale ambao watakuwa na miili ya kawaida. Umetufundisha kwamba hawa ambao watakuwa na miili ya kawaida watakuwa wakijenga nchi.
Yeah.
Watakapokuwa wanaijenga nchi kwa uaminifu wao, mimi pamoja na kwamba shetani atakuja kufunguliwa mara ya mwisho na kujaribu watu, hapo moto utashuka na kumlamba pamoja na malaika wake. Ninaona hapo watakao kuweza kusimama kwamba wasiweze kujaribiwa na kushawishiwa kwenye huo muda, ndio kipindi ambacho kitawapa kibali cha kwenda kuingia kwenye ule mji mtakatifu Yerusalemu.
Sasa
Kwa mimi hoja yangu naendelea kuisimamia pale pale ya kwamba hawa tutakuwa sawa.
Tutavika miili sawa ya utukufu.
Sawa, Ndio.
Haya. Sawa, tumsikie Mayombo. Mayombo hajaongea siku nyingi.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi lazima niwe mwazi tu mchungaji.
Ndio.
Hili somo kwanza huwa nakupaga hongera.
Naam.
Nakupa hongera. Hili somo ni gumu sana kwenye ubongo wangu. Na ulipoanza semina ya siku za mwisho nikasema nitahudhuria semina, lakini namuonea huruma mchungaji na sisi tunaosikiliza tunajionea huruma. Kwa maana inahitaji Roho Mtakatifu kulielewa. Naongea kwa maana moja. Kuunganisha hizi nyakati zote, ya kwanza, ya pili, ya tatu, uziunganishe zote kwa mfululizo, zihifadhi katika ubongo ni kazi ngumu sana. Lakini ukisema pa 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 ni kazi rahisi sana. Hongera kwa nyinyi mliopita shule na mliozihifadhi hivi vitu. Yaani mimi hata ukinipa milioni 20 pale mbele sasa hivi niunganishe, utaondoka naye. Na leo nimekuja na swali moja tu kwako. Nilikuwa nimeshalipangilia nije nikuulize, lakini sababu kuna mada nyingine sasa hivi, muendelee kwanza leo mada.
Uliza tu, tutalijibu hata baadaye.
Swali langu ni hili hapa. Kwamba unyakuo unatangulia kabla ya mpinga nani, kabla ya mpinga Kristo na vita ile ya Armageddon. Na kabla unyakuo sasa hivi kuna zile dalili, bado wiki moja, juma moja, Juma moja si. Kuna zile dalili za mpinga Kristo. Sasa nchi kwa mfano kama nchini kwetu na dunia nzima, kuna Wapogoro, kuna Wazalamo, kuna waliokwenda shule, hawajaenda shule, lakini kila mtu ana smart. Sasa najaribu kuwaza kama ulivyoeleza siku ile. Hizi smart maneno ya kukubali ndo makubwa kuliko yale ya kufanyaje, ya kuyasoma uelewe kwanza. Kuna next inakuwa ni kubwa sana, kuna download inakuwa ni kubwa sana, kuna dani inakuwa ni kubwa sana, kuna okay ni kubwa sana. Sasa unakuta unafungua WhatsApp ndo kama hivyo maneno mengi, wewe unaenda kutegea kwenye okay tu ndi.
Amen.
Sasa kama akajificha huku mpinga Kristo. Swali langu sina nielewa vizuri. Kama kajificha huku tunafanya kwa kutoelewa lugha. Yaani lengo letu ni kwenda kufanikiwa tu niwe hewani. Kumbe nakubali utakwenda motoni, ndiyo. Unataka kuambatana na shetani, ndiyo. Sasa najaribu kuwaza. Leo sasa kesho kutwa Mayombo anakufa. Na majibu haya yote kisha ajibu. Kwa niseme moja kwa moja kwa kutokujua. Anajua anachokifanya kwamba nataka nione picha kwenye WhatsApp au kwenye Facebook. Hicho anakijua. Lakini maelezo ya kwenda kufanikisha kile anachokijua hayajui. Sasa unyakuo unapokuja, mmoja atwaliwa, mmoja aachwa. Hata kwa upande wangu mimi, hata kama nilikuwa na shida kanisani najiona nipo sawa, au itakuwaje hapo?
Itakuwaje sasa hapo unatwaliwa na wakati kwenye WhatsApp ulishasema ndio?
Yaani hapo ndo nawaza kwamba Kuna kufika watu tukiwa tumechoka sana.
Unafika tu unapewa energy drink. Uchachushe akili.
Hapo shughuli.
Sasa nitakujibu. Limekuja swali jingine la Mayombo. Wacha niliweke sawa hili lililopita. Hapo tuende la Mayombo. Sawa sawa. Iko hivi. Katika swali la kwanza, aliyekuwa wa kwanza kupatia ni Baraka mliomcheka. Mliyemcheka ndiye aliyekuwa wa kwanza kupatia. Akafuatia na Esther Maimu. Na wote ambao sijawajua lakini mliojibu jibu linalofanana hawa wawili. Iko hivi. Baada ya unyakuo hakuna mahali pengine kibiblia panapoonyesha palikuwa na kugeuzwa miili na kuvishwa miili ya utukufu. Kwa hiyo mara baada ya hukumu ya mwisho kulikuwa kuna watu wa aina mbili. Aina ya kwanza ni watu waliokuwa na miili ya utukufu. Aina ya pili ni watu ambao walikuwa hawana miili ya utukufu. Na wote wakaingia kwenye hii mji mpya. Lakini sasa nakumbuka nilisema hapa, jibu niliwapa toka siku ya mwanzo. Nikasema ndipo tutakapoiona picha ya Eden. Sawa, tutaiona picha ya nini? Ya Eden, kama vile alivyokuwa Adam na Hawa kabla ya kufumbuliwa macho na kuona na kuanza kujificha, niko uchi. Pale ilikuwa dhambi imeshaingia. Sawa, pale dhambi itakuwa ilishafanya nini? Ilishaingia. Lakini kabla ya hapo walikuwa na miili, lakini ile miili ilikuwa sio ya utukufu, lakini ilikuwa haijabeba dhambi. Sawa sawa, ilikuwa haina dhambi. Kwa hiyo kithiolojia tunasema na Kiingereza tunasema sin conscious. Sin conscious, kwamba haikuwa inavutika tena kufanya dhambi, na ndio maana Adam na Hawa walikuwa wako uchi na hakuna aliyemtamani mwenzie. Mara baada ya kufunguliwa, kila mmoja akaanza kumuonea aibu mwenzie, anaanza kutafuta majani na kujificha. Kwa nini maana yake? Tunaona kabla ya hapo picha ya Eden ilikuwa hivi, walikuwepo akina Adam, sawa, ambao hawa kina Adam walikuwa ni binadamu, lakini walikuwa hawana miili isiyo na dhambi. Kipindi Mungu anamuumba mwanadamu akasema na tumfanye mtu kwa sura na mfano wetu. Aliwafanya mtu mke na mtu mume kwa sura na mfano wake, lakini hakuweka dhambi kwa sababu Mungu hana dhambi. Dhambi imekuja kuingia baadaye. Kwa nini maana yake? Maana yake ni kwamba watakapoingia kule kwenye Yerusalemu mpya, kumbuka kina Adam kipindi wapo, maandiko yanasema hivi, mbingu na nchi zikakamilika. Inamaanisha kwamba mbingu na nchi zilikamilika, malaika ambao wana miili ya utukufu sawa sawa walikuwa tayari wameshaumbwa, na ndio hapa akasema tumfanye mtu kwa sura na mfano wetu. Sio kama tunaelewana? Sasa wakina wale watakaoingia Yerusalemu mpya ambao watakuwa wana miili ambayo haina utukufu watakuwa sawa sawa na Adam na Eva. Hakutakuwa kuna kutamaniana tena, wala hakutakuwa kuna muona mwenzake yuko uchi. Yaani vile ilivyokuwa kina Adam na Hawa wanafurahi, wanakula matunda, wanafanya hivi, ile miili ya kina Adam ile. Sawa? Lakini wale waliovaa miili ya utukufu wao watakuwa na features kama zile za utukufu, kama za malaika.
Ambapo tofauti ya hawa watu wawili, tofauti ya haya magrupu mawili, hata kipindi cha utawala wa miaka 1000, tofauti ya wale watu wawili ambao walikuwa kwenye utawala wa miaka 1000, wenye utukufu na sio na utukufu, wa utukufu walikuwa ilibidi mpaka watembee. Nikitaka kwenda Sinza inabidi nifanye nini? Nitembee. Nikitaka kwenda kuchuma tunda pale, ambao watakuwa hawana mili ya utukufu, itabidi waende nyatu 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 mpaka kwenye mti, kama ni kupanda wapande, wachukue wale. Lakini watakao kuwa na miili ya utukufu wao, akitaka pale mti mtunda ni piu, kashaenda kulichukua, piu, amerudi. Watakuwa kwa mfano wa malaika, ndio miili ya utukufu. Na hata kwenye miaka 1000 ya utawala, wale waliokuwa na miili ya utukufu walikuwa wakiamua wana disappear, piu, anatokezea piu hapa. Hata kipindi cha miaka 1000 ya utawala Yesu itakuwa hivyo. Mtu anaweza akafunga akasema saizi niende Marekani, akiwaza tu piu, ameshafika Marekani, kwa sababu ya ile miili ya utukufu. Hata kipindi cha miaka 1000 mtu akitaka kwenda Marekani inabidi kama kutakuwa kuna ndege ama kuna nini, inabidi mpaka apande ndege aende wapi? Marekani. Lakini wenye miili ya utukufu piu, na mmoja ya mwili wa utukufu utakuwa unaonekana kama kawaida, lakini utakuwa unaweza kudisappear. Na mfano wake ni baada ya Yesu kufufuka. Alikuwa na mwili wa utukufu. Nakumbuka alivyoenda akasema nitazameni. Alikuwa na mwili wa utukufu. Lakini alivyokuwa akienda mbinguni kwa ajili ya ule mwili wa utukufu akafanya nini? Umeelewa tofauti yake? Kwa jibu lililonyoka ni kwamba tutakao kuwepo pale penye Jerusalem, tutakuwa wote Jerusalem, tutakuwa wote na wote tutaifurahia, hakutakuwa atakayekuwa anafurahia sana. Sema tofauti, mwingine atakuwa na miili ya utukufu na sifa ya miili ya utukufu, na wengine watakuwa na miili ya kawaida na sifa ya miili ya kawaida. Sawa sawa. Miili ya kawaida, wenye miili ya kawaida watakuwa na sifa miili ya kawaida, lakini hawatakuwa na sifa ya mwili baada ya anguko. Watakuwa na sifa ya mwili kabla ya.
Kwenda kuishi kwenye ule mji Yerusalemu. Sasa nataka nijue tutakuwa tuna mahusiano nao, pengine labda urafiki, kwamba huyu yeye kapata neema ya kurahisishiwa mawasiliano kwenda sehemu na kurudi. Akiwa kama rafiki yangu naweza nikamtuma labda nifuatie kitu fulani China.
Sasa yategemea na ushikaji wenu, mimi siwezi kuingilia. Maana sijajua utakuwa rafiki yako atakuwa nani. Ukiwa rafiki yako ndefuke na mwili wa utukufu, sijui kama ukimtuma ataenda huyo. Ukitaka kupata picha ya mahusiano yao, usipate shida. Angalia mahusiano na vile walivyokuwa wakiongea Yesu kipindi amefufuka na wanafunzi wake. Sasa alikuwa anaongea Tomaso, huamini? Akasema, wewe usilama, gusa uangalie alama za vidole vyangu. Anaangalia. Na kutakuwa tumevaa miili ya kawaida, wote tutakuwa kwenye miili sawa. Watakaovaa miili ya utukufu haimaanishi ya kwamba watakuwa na appearance tofauti, yani sorry, muonekano tofauti na ambao hawajavaa miili ya utukufu. Kumbuka Yesu alivyovaa mwili wa utukufu, alikuwa anaongea na kina Petro, alikuwa ni sauti ile ile, pua ile ile ya Yesu, mwili ule ule. Sawa sawa. Kwa hiyo tunaposoma kithiolojia, sawa sawa, tumejiridhisha kabisa ya kwamba miili itakayokuwa ikionekana ni kama vile miili ya wanafunzi wa Yesu na Yesu mwenyewe. Sawa sawa. Ehe, na wanaongea na atakuongelesha, atakujibu. Tofauti ni ile tu kwamba huyu anaweza akadisappear. Piu, Wewe kwa sababu utakuwa tayari umeshaelewa, wala haitakusumbua. Hata Yesu, hata Mungu alipokuwa akishuka pale Eden, anashuka anaongea anaongea, baada hapo anaondoka zake. Na hakuna Adamu alikuwa hashangai wala Eva alikuwa afanye nini? Hashangai, kwa sababu ni kitu cha kawaida. Hata mimi nilikuwa nasubiria hiyo kwa hamu sana. Ni wakati najifunza haya mambo, nilikuwa na swali hilo lilinisumbua mpaka nilipolipatia jibu lake, kwamba haiwezekani mimi kipindi hiki ninyakuliwe, halafu mwishoni huko tuje tukutane na mtu aliyekataa kumpokea Yesu akaingia kwenye dhiki kuu, tuje tukutane huko tuwe sawa. Haiwezekani. Lazima kuwe kuna kitu kinatofautisha. Wewe si ulikataa, wewe si ulikataa kuokoka kipindi tu kule, ghafla tu nayeyuka piu. Alafu naenda kumtokea mbele yake pia, naambia nimerudi, wewe kaa kimya. Wakati wenzako tunampokea Yesu ulikuwa wapi? Lazima tu tofauti. Au unamtuma tukachukua ile chunga, kipindi anaenda ushachuma mrudi nao, anambia haili huku. Ili ujue leo ukiamua kuokoka, okoka leo. Mpe Yesu maisha yako leo. Usidhani tutakuwa sawa, Pascali, hatuwezi kuwa sawa. Utawafanya watu waseme kwamba mtakomaa kipindi cha dhiki kuu tu, hata saizi hamna haja ya kuokoka. Okoka wewe leo, mimi nitakomaa dhiki kuu, tutakutana Yerusalemu mpya. Hayaendi hivyo. Yerusalemu mpya wewe hata ukikomaa dhiki kuu, Yerusalemu mpya tukikutana tu utakuwa unaniona tu nimekaa nyuma yako na kupiga kofi, nageuka, nimerudi chani, nimeondoka, nimepaa. Haleluya. Sasa wote mmeelewa hilo swali eh? Mahali popote ukiulizwa lijibu hivyo. Sawa sawa eh? Liko kibiblia lakini lipo kithiolojia. Sawa sawa. Yeah.
Ufunuo 21:24 baada ya ule mji kushuka. Lakini hapo katika sura ya 24 inasema na mataifa watatembea katika nuru yake, na wafalme na wafalme wa nchi huleta utukufu wao ndani yake. Sasa najaribu kujua,
Hebu rudia, soma vizuri.
na mataifa watatembea katika nuru yake, na wafalme wa nchi huleta utukufu wao ndani yake. Sasa najaribu
Immediate context yake. Immediate context. Immediate context ni hebu naomba muonyeshe. Mstari wa ngapi?
wa 24.
Ufunuo.
Ufunuo sura ya 21 mstari wa 24. Sasa kinachonichanganya hapa ni hawa wafalme baada ya ule mji umeshashuka. Je, katika ule mji kutakuwepo na wafalme?
Mstari wa 24. Oh, okay. 21, 24. Na mji ule hauhitaji jua wala mwezi kuangaza, kwa maana utukufu wa Mungu huutia nuru na taa yake na mwana-kondoo, na mataifa watatembea katika nuru yake, na wafalme wa nchi huleta utukufu wao ndani yake. Aha, okay. Na milango yake haitafungwa mchana, kwa maana humo hamna usiku. Hamna kuna wafalme humo. Amesema na wafalme, lakini hakuna wafalme wa dunia hii. Ule ni utawala wa Mungu peke yake. Ukiona chochote kimeongelewa kwa habari ya ufalme na utawala, ni organization za kimungu. Sawa sawa. Tutakaoingia kule, vyeo vyetu vitakuwa ni taji tu. Umeelewa? Vyeo vyetu ni nini? Taji tu ambazo tumezisema. Kule hakuna mfalme. Kwa ukisikia mfalme unakuta ni organization, ni mpangilio wa kiutawala wa mbinguni. Ndio maana unaona hapa nikasema immediate context. Immediate context ni kwamba unasoma mstari wa juu kupata mtiririko wa mstari wa chini, kwa sababu kuna passage katika kutafsiri maandiko huwa zinahitaji upate story ya juu. Sawa sawa.
Ndio maana akasema hivi kwenye tulianza hapa kwenye kujifunza principle of biblical interpretation, principle of biblical interpretation, na kwa Kiswahili anasema namna ya kutafsiri maandiko. Sawa sawa, nikawa nazitaja kipindi hicho kanuni za kutafsiri maandiko. Nilizianza hapa watu wakaona kama naongea mambo magumu, kesho yake nikashangaa sio nimebaki na Debora yule sio na nani. Debora mwenyewe nafundisha unaona kabisa haelewi. Ikabidi niahirishe ibada. Lakini sasa immediate context kwamba unasoma passage ya juu kupata mtiririko. Angalia kinachoongelewa juu. Anasema na mji ule hautahitaji jua wala mwezi. Sasa kama hauhitaji jua wala mwezi, unamhitaji mkuu serikali ya mitaa? Nini maana yake? Ukishaona hivi anasema hivi kuangaza kwa jua wala mwezi kuangaza, kwa maana utukufu wa Mungu hutia nuru na taa yake na mwana kondoo, na mataifa watatembea katika nuru yake, na wafalme wa nchi kuleta utukufu wao ndani yake. Wafalme wa nchi hiyo Yerusalemu mpya bro, sio Tanzania. Umenielewa? Tumeelewana kanisa? Kinachoongelewa ni Yerusalemu, wafalme wake.
Mpya.
Sasa wafalme wake, utawala ni wa mbinguni, sawa sawa. Wafalme wake atawagawaje? Hiyo ni organization ya kimungu ambayo sisi wanadamu kule ni ngumu kuielewa sasa, kwa sababu kwenye kibiblia hawajataja kwamba Yerusalemu mpya itaongozwa kwa utawala gani. Lakini tunachojua mkuu wa utawala ni mwana kondoo. Tuko sawa?
Amen.
Kuna mwingine ana swali hapa?
Tunaamini kwamba ufufuo unaweza kutokea muda wowote, maana tupo katika kipindi cha kanisa.
Ufufuo.
Eti ufufuo, unyakuo.
Sawa.
Aidha baada ya miaka 100, haijalishi, maana Yesu anakuja hawai wala achelewi.
Sawa.
Sasa inaweza ikatokea leo ama kesho. Na katika dunia hii kuna mataifa mengi ambayo hayamwamini Yesu na imani yao haipo katika kumwamini Kristo. Tunao wengi ambao wametuzunguka, majirani na wengine maabuda na wengine wengi sana ambao hawaamini katika hilo. Na sisi tunaamini kwamba ili uende mbinguni lazima umkubali Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako na ufe katika utakatifu.
Sawa.
Sasa hilo jambo likitokea kama leo unyakuo, watu wakanyakuliwa wakaenda, tukaja katika kipindi cha dhiki kuu kikapitia hivyo. Sasa nataka kujua haya mataifa ni mengi sana duniani, population kubwa sana. Hawa watu wataenda wapi? Ndio wataisha hivyo au watapotea? Maana ni wengi sana, sasa sijajua. Maana sisi tunaamini hivi kwamba
Yaani sikiliza, wewe issue iko hivi. Unajua watakakokua. Sema na waonea huruma.
yes, na waonea huruma.
Biblia imeshasema watakakokuwa. Ndio maana Sami tunaambia hivi, mzunguke na gari la matangazo, mwahubirie Injili. Ndio maana Yesu akasema enendeni ulimwenguni kote ili kila mmoja afanye nini? Asikie. Wale kama hatutaenda, kuna hukumu nyingine pale kwenye hukumu ya watakatifu tutabanwa. Tutaambia, kwani wewe Maria umeingiaje hapa? Malaika ameingiaje huyu? Huyu aliokoka tu siku ya mwisho. Alafu ulifanya juhudi gani kwa watu wengine wawepo hapa? Mimi nilikuwa niko busy, naenda tu kazini walikuwa wananinyima ruhusa. Atakuonyesha damu za watu zinazokulilia ambazo yamkini ungeenda wangeokolewa. Tumesoma kwenye Ezekieli akasema hivi, usipoenda halafu yule mtu akafa, hiyo damu itakulilia. Lakini ukienda kakataa, hiyo damu haitakulilia. Tumeelewana? Ndio maana kanisa, hilo swali hilo liliuza sasa ni la muhimu. Ndio maana kanisa tunasisitizwa twende tukaihubiri injili kwa mataifa, wasikie habari za ufalme, kwa sababu hakutakuwa na excuse kwamba mimi eti Yesu, mimi hapa kwenye hukumu, mimi naomba kwa mfano, kwa kweli mnisamee mwenzenu, sijawahi sikiaga habari zako. Kama ningezisikiaga kweli ningezifuata kweli kweli, mimi yani mimi nisikie afu nikatae. Kama hukusikia ndio bahati yako mbaya, lakini pia na sisi tutabanwa, na ndio maana tunahangaika kuhubiri. Mnaona TV kamera zinatushuti namna hii, tunataka usisikie wewe, tunatuma, tutatuma hivi, tutatuma huko. Kwani tunanufaika nini? Tunataka wewe usikie ili siku ya mwisho usiseme hukusikia.
Wale wauza gongo tuliowapitia juzi, una ile timu nzuri iliyokuwa ikifanya kazi ya kuwahubiria, wameshasikia wale. Kazi yetu sisi tumemaliza. Unajua, usidhani ya kwamba tunavyohubiri mtazamo wetu ni kuwa na watu wengi. Tunavyohubiri kwanza, mtazamo wetu wa kwanza watu wasikie. Sasa kama utasikia ukikataa ukaweka moyo wako mgumu, hakika hukumu hii haina mjadala. Na mpaka wakati huo waliosikia ni wengi. Na hata hao unaowataja hao waliokufa kwenye dhambi mpaka hivi ninavyoongea ni wengi. Na wengine wanakufa huku wanatokana. Yaani anakufa huku bado anamtukana Yesu. Ni wengi. Kama kuonea huruma ni wengi. Kuna mwingine unamfuata hospitali unamwambia okoka okoka, anakataa mpaka hivi anaishia hivi anakataa. Kwa kazi yetu ni kubwa, twende tukawafanye mataifa kuwa wanafunzi wa Yesu. Twende tuhubiri. Hiyo hali unayojisikia wewe ndani kusema sasa hivi mataifa yale yasiyomjua Mungu siku hiyo itakuwaje? Ndio uende ukawaambie wakatae. Kwa sababu sio wote ambao watakataa. Ninawi walifuata, walipofuata walitubu, hawakutubu. Kwa hiyo kuna watu ambao watu nawaangalia. Unajua kuna watu bwana wanaogopa sana. Unaogopa kumfuata shehe na kumwambia okoka. Unasema yule wewe, yani shehe kabisa asubuhi ndio anayesemaga swala, alafu nenda nimwambie okoke sasa nikata makofi. Sikiliza, anayeokoa sio wewe, ni Yesu. Ukikutana naye hata kama amevaa nguo zake za kishehe ameweka na baraka, mwambie hello, nataka najua lakini nataka nikuhubiria habari za Yesu. Unaweza ukashangaa ukamhubiria na akaokoka. Kuna watu hapa walikuwa Waislamu zamani hapa. Lazima tuende tukahubiri injili kwa kila kiumbe. Sisi tunaamini ya kwamba wanatakiwa kusikia. Waislamu, wa Budha, waabudu sanamu, wachawi, wa nani, wote kwa makabila yao wanahitaji kusikia habari njema ya ufalme. Kwa sababu wao wana vitu vyao wanavyoamini. Ukienda leo kwa mganga kienyeji kuna kitu anaamini. Ukienda leo si kwa Budha kuna kitu anakiamini. Ukienda leo kwa Muislamu kuna kitu anaamini. Peleka injili alafu uone je itagonga mwamba. Ndio utajua Mungu ni roho. Haleluya. Kwa hiyo tukazane Bwana Sami, nimekuelewa sana. Swali lako ninaona ndani yako umepata maswali kwa sababu unaona kama siku hiyo watajazana lundo kweli. Lakini ndio kweli, twende tukahubiri tukatimize mapenzi ya Mungu. Ili hata kama wakijazana lundo, Sami utakapokuwa pale kwenye kiti cha enzi cha hukumu pale, uwe una watu wamekaa hivi, una watu. Na mimi namuomba Mungu sana, kabla sijaimaliza kazi yangu hapa duniani, yani siku nikikaa pale nikiangalia hivi, yani Mungu anaambia Myamba njoo. Anifungulia mlango, anambia angalia nyuma yako. Unakuta pale wakina CP, wakina nani, wakina nani wako pale, wakina Ndefuke, wakina nani. Leo nawapungia, baba, baba, jamani njoni tuombe kwa HVC. Shalom washindi, shalom mshindi. Napita hivi naanza kuuliza jamani, jamani, Mama Junior yuko wapi? Yule, Mama Junior. Si nani yuko wapi, yuko wapi yule? Ndio raha. Ndio raha. Na itakuwa hivyo kwa jina la Yesu.
Amen.
Hata baki hata mmoja mahali hapa.
Amen.
Tutafika wote mbinguni tumlaki Bwana mawinguni. Haleluya.
Amen.
Tutatawala milele, tutakuwa na mavazi na miili ya utukufu. Haleluya.
Amen.
Tutavaa tu miili ya utukufu. Haleluya. Dumu katika toba wakati wote, omba toba tu. Ujapotenda dhambi leo, omba toba. Hata kama ni kesho, omba tena toba. Hata kesho, omba toba. Ishi maisha ya toba. Haleluya. Ishi maisha ya toba.
Ya toba.
Muda wote filimbi ikipigwa, upo.
Amen.
Sasa nikimalizia na swali la Mayombo.
Amen.
Haya unayoyasikia Mayombo leo ni mwanzo wa mambo yajayo. Kama ulivyosikia kwenye Biblia inasema hiyo roho ya mpinga Kristo ipo mpaka Sasa kuna maandalio inafanya kwa ajili ya kipindi kijacho ambacho dunia nzima itakuwa chini ya utawala huu mmoja. Lakini katika utawala wa huyo mtu, wa huyo mtu mwenye nguvu, mwenye akili, mbunifu ambaye anaitwa mpinga Kristo, atatengeneza vitu ambavyo utalazimika tu kumwabudu. Atatengeneza mifumo ya kielektroniki, mifumo ya kiuchumi na mifumo ya kisiasa, yote itakuwa naishikilia yeye, ambao wewe utajikuta tu umo. Yaani unajikuta tu umo, yani unahitaji umo na unahitaji umo, lakini anakuambia kama unataka kubali chapa. Sasa hivi jamani, yani mimi nikubali chapa afu nisiwe na simu kabisa? Bora nisiwe na simu, sikubali hiyo chapa. Alafu nafika supermarket naambia, supermarket hapa hamna mtu anayeingia. Haya, wewe una chapa ingia. Wewe una chapa ingia. Wewe huna, nenda. Kama nataka chapa, piga pale chapa, njoo ingie. Unafika hadi kwa mpiga chapa, unamwangalia. Pastor alinifundisha kwamba nikishapiga hapa ndio imetoka. Hebu tujaribu kupiga. Ngoja kwanza tutapiga kesho. Ngoma itaenda, njaa itauma, kila kitu, mifumo yote itabana. Ukitaka kwenda kununua nguo hiyo bwana Mayombo, unakuta mifumo ya kununua nguo ili upate nguo ni mpaka uwe na ile chapa ya mnyama. Yule bwana atatengeneza mifumo ambayo mpaka sasa hiyo mifumo kwa uhakika wake imeanza kutembea. Usione hii Tanzania kwa sababu iko chini kielektroniki. Nenda mifumo ya wenzetu nje ndio utashangaa. Hafutauliza hivi mpinga Kristo hata akija saa hizi nachomokaje? Unafika saizi unakuta kuna kitu kinaitwa e-economy. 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 Sawa. Huku tayari kuna kitu kimeingiwa e-government. Umeshaona imeandikwa kuna kitu kimeandikwa e-government. Umeshasoma sema andika e-government. Halafu saizi kuna e-economy. Itaingia e-politics. Nini maana yake? Wanaposema e-government, wanataka wewe saizi uweze kulipia kupitia kitu kinaitwa control number. Si ndio tunavyofanya saizi? Umeme saizi huwezi kwenda kuununua kwa hela tu. Lazima uende upewe control number ukailipie, si ndivyo? Jamani, hata kama hatuna umeme tujibu tu Saizi unaona taasisi nyingi za kiserikali mpaka wote tuko centralized, yani wote tumewekwa sehemu moja, kwamba tukitaka kununua kitu fulani mpaka tupate kitu kinaitwa nini inaitwa ile number, control number. Saizi kwenye shule, hata shule za wanangu mimi saizi hawaruhusu uende na hela, hawapokei kwanza swala la hela, wanataka wakupe control number. Kwa kila kitu kinaenda kwa control number, control number, control number. Angalia ikishajaa hiyo kwamba kila kitu tunapata kwa control number, inageuka kwamba control number. Sasa tunajua control number unaweza ukaenda kulipa M-Pesa, si ndivyo? Unaweza ukalipa Tigo Pesa, unaweza ukaenda benki ukalipa ile control number, sawa sawa. Lakini baadaye ikija ikaambiwa control number lazima uwe na chip. Uwe na chip yako. Hulipii sehemu yote, control number italipiwa na chip yako wewe. Niambie, inamaanisha huwezi pata umeme, sawa sawa? Huwezi pata maji, sawa sawa? Huwezi enda kununua chochote wala kuuza chochote bila kuwa na ile chip. Baadaye inageuka kwamba ile chip inayokufanyisha wewe ununue vyote inakuwa ni alama ya yule mnyama. Tayari ushaingia kwenye system. Kwa hiyo tuliposoma katika mfululizo wote wa siku za mwisho, Tuliona ya kwamba yule mpinga Kristo atakuwa na akili nyingi ambayo atawezeshwa na lile joka. Hizo akili zitatufanya watu wote, wale watu wote waweze kuwa na, yani na huwezi ukanunua wala kuuza pasipokuwa na ile chapa katika paji lako la uso ama kwenye mkono wako. Hiyo chipu ambayo anasema hivi hauwezi ukanunua kitu chochote bila kuwa na chipu yako, baadaye watakwambia hiyo chipu ni lazima tuiweke kwenye mkono wako. Ukifika ukitaka kulipa ada za watoto unagusa tu twi, umeshalipa. Ukitaka kwenda kula chips mtaani unafanya tu twi, unapata chips. Sawa sawa. Ukienda si wapi, unataka si kufanya nini, na ukienda kwa mfano China saizi mfumo wake ndio umekaa hivi. Ni mfumo ambao ukifika kila kona pana barcode, yani hela kuzipata ni shida. Kila kona, yani hata omba omba, unamjua omba omba yule wa mtaani ana barcode. Omba omba. Omba omba humpi hela hivi sasa, omba omba unakuta anaomba hapa hela, anaomba. Ukitaka kumpa hela ana barcode, mpaka uiscan ile barcode. Kama unampa shilingi 1000 unampa 1000 na kushukuru. Hapokei mkononi. Sasa kama omba omba ana barcode. Kila kitu barcode, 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 barcode. Na ndio maana mifumo ya chakula, kula chakula, si kufanya nini, ni migumu. Kwa sababu gani? Wenyewe sasa raha yao wakifika tu nani naomba hiyo nani niwekee chips mayai. Haya, shilingi ngapi? 300. Chui, ishaenda hela kwake. Naomba na soda niongeza 200, chui. Wewe unaanza kwanza mpaka uanze kuhangaika hivi hapa za Kitanzania hapa hii soda nauzwa shilingi ngapi? Uanze kugeuza ya Kitanzania, uanze kumpa, utafute change. Muda mwingine wakiona unawachelewesha sana wanakuacha. Yule mtu mwenye barcode akija, anaskani ndwi, anachukua na kula. Wewe bado uko pale pale unatafuta hela kwenye pochi. Yeye alishachukua ameondoka. Kwa hiyo hiyo ndio mifumo ambayo tunaposema leo uokoke tunamaanisha, kwa sababu usidhanie dhiki kuu utatoboa toboa tu kirahisi. Sio rahisi kama unavyofikiria. Dhiki kuu kuikimbia ile chapa ya yule mnyama sio rahisi. Hiyo miaka 3.5 na ile 3.5, hiyo miaka 7 sio rahisi mpaka umkimbie huyo mpinga Kristo, mpaka uende utoboe uingie kule kwenye hukumu ya mwisho. Sio kitu rahisi. Sio kitu rahisi. Ni rahisi kukisoma lakini sio rahisi kukiishi. Bora unyakuliwe. Tafuta kunyakuliwa kuliko kuingia kule, kwa sababu sio rahisi. Haleluya. Amen. Tumsaidie yule nani? Tumsaidie mpiga kinanda kesho apige vizuri. Ulikuwa unasemaje mpiga kinanda?
Habari ya miaka 7, miaka 1000, nataka kujua ni kwa hesabu za kimungu au kwa hesabu za kibinadamu? Kwa sababu tunajua kimungu siku moja duniani kwa ni 1000. Sasa ni hesabu za kimungu za kibinadamu?
Imeandikwa hesabu za kibinadamu. Sawa sawa. Wametaja wiki. Tunakumbuka siku zile zilitajwa wiki hapa, mkanisaidia kusaidia kuzipiga mahesabu. Ni hesabu za kibinadamu. Sawa sawa. Ukipiga hesabu za kimungu hiyo dhiki kuu si mtakwangua kwato mpaka ziishi. Ni hesabu za kibinadamu. Haya, tushike sadaka. Umeelewa bwana nani? Umeelewa?